Kama kuna watu hawajui haya nitakayoyaongea, basi nataka kuanzia sasa wajue kwamba hapa Dar es Salaam kuna mambo makubwa sana ambayo ukisimuliwa unaweza kusema sio ya ukweli, lakini wale wanaoyapitia mambo hayo wanajua, na wewe usiombe akukute hata siku moja. Msikilizaji na mtazamaji, ndivyo Bwana Hamuli Samaki mwenye umri wa miaka 43, mkazi wa Buguruni kwa sasa, anatusimulia mkasa huu ambaye alipitia kisa kizito katika nyumba za kupanga. Ni moja, alipata mkasa mzito akidai kwamba alipanga nyumba moja na majini Magomeni, Dar es Salaam. Simulizi inaanzia Buguruni. Anasema sio zamani sana mkasa huu uliponitokea, ilikuwa mwaka 2009 tu, kwa hiyo naweza nikasema ni juzi juzi. Kwa sasa ninaishi hapa Buguruni baada ya kuhama kutoka Magomeni ambako nilipata mkasa huo mzito wa kuogopesha. Naam, nilipanga nyumba moja na jini. Na ama niseme basi nilipanga nyumba moja na majini. Mzee Hamli anasema awali nilikuwa nikiishi Mwananyamala Mwanjuna, jirani kabisa na makao makuu ya bendi ya TOT. Hata Kapteni John Komba nilizoeana naye na kuonana naye pale CCM Mwinjuma, ingawa jina langu najua hakuwa akilifahamu. Mzee Hamli anasema ile nyumba niliyokuwa nikiishi Mwananyamala iliingia kwenye mgogoro wa mirathi. Familia ilifika mahakamani, hukumu ilipotoka ikaamriwa iuzwe, kisha ndugu wagawane fedha. Kwa maana hiyo, mimi na wapangaji wenzangu watano tulipewa notisi ya kuhama baada ya mteja kupatikana. Mteja huyu anaitwa Masawe, anafanya kazi mamlaka ya mapato Tanzania TRA, lakini sijui ofisi za wapi. Ilinibidi mimi niangalie mwelekeo mwingine. Niliamua nibadili upepo nikaishi Magomeni. Kwa wakati huo nilikuwa sina familia, sina mke wala mtoto hata wa kusingiziwa. Kwa hiyo nilikuwa ninaishi peke yangu, na mwaka jana tu ndiyo nimeoa, mwaka 2023 ndiyo nimeoa mke wangu. Basi rafiki yangu mmoja anayeitwa Mohamed alinipa namba ya dalali, kwani yeye anaishi Magomeni hata sasa. Nilimpigia simu dalali wake anaitwa Yusufu Mwamba, akiniita Magomeni pale kwenye nyumba wanayosema aliwahi kuishi baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere. Nilikwenda mpaka pale, nilimkuta amesimama nje ya nyumba hiyo. Tukasalimiana, akaniuliza nataka nyumba yenye sifa gani, nikamweleza. Akasema nyumba ya aina hiyo ipo moja ya mitaa ya katikati, kama unatokea pale tulipokuwa tunaelekea kwa Sheikh Yahaya Hussein marehemu. Msikilizaji, tulikwenda kuiona hiyo nyumba. Wakati tukiwa tunafikia, nilishangaa kuwaona majirani wakitukodolea macho. Sikushangaa, nilijua ni mambo ya mjini, kitu kidogo tu watu kibao. Yule dalali alifungua mlango, tukaingia ndani. Tulipita sebuleni, tukaenda kwenye vyumba viwili, tukaelekea jikoni, chooni na kumalizia bafuni. Ni nyumba iliyojitegemea kwa maana kwamba ilikuwa na ua wake na mtu akiwa uani hakuna aliyeweza kuona kwa nje. Mlango wa kuingia ndani ni mmoja. Kulikuwa na vyumba vingine viwili ambavyo toka mwanzo alishaniambia kuna mtu anaishi na mkewe. Kimoja wanalala, kingine wamekifanya sebleni, lakini hawana watoto kama mimi. Nilijiridhisha kwamba ni pazuri. Dalali akaniuliza kuhusu malipo, nikamwambia tuongozane nikachukue fedha Magomeni Mapipa kwenye benki ya Barclays. Akasema wakati mimi nakwenda kutoa fedha hizo, yeye anakwenda Dawasco tawi la Magomeni.
Tukiwa tunaelekea Magomeni Mapipa, nilimuuliza wenye vile vyumba wanafanya kazi wapi? Akajibu ni wafanyabiashara, lakini hata yeye hajui ni wapi. Nilimuuliza imekuwaje ana funguo, wale wapangaji wengine wakirudi je? Akajibu wana funguo yao, na ile yeye alipewa na mwenye nyumba kwa ajili ya kutafutia mpangaji mwingine. Nilikubaliana naye bila shaka. Baada ya nusu saa nilitoka benki nikiwa na fedha, nikampigia simu, akasema na yeye alishatoka Dawasco na wakati huo alikuwa anakunywa soda kwenye hoteli ya Shibam ipo pale Mapipa, Magomeni Mapipa. Nilimfuata pale nikampa fedha, akatoa mkataba nikajaza, kwani yeye ndiye aliyepewa jukumu lote na mwenye nyumba. Kwa hiyo tukaongea. Dalali akasema kwa hiyo upo huru kwenda kuhamia. Dalali aliniambia huku akinikabidhi funguo. Nami nikamjibu sawa, nitahamia usiku wa leo. Niliporudi nyumbani kwa awali nikapanga panga vitu vyangu tayari kwa usiku kuhamia makazi mapya Magomeni. Niliwaambia wapangaji wenzangu wote, nao wakanitakia maisha mema huku wakisema tukumbukane, kwani hata wao walikuwa kwenye mchakato wa kuhama kwenye ile nyumba. Ni saa 2 usiku, nilikuwa juu ya lori tukipeleka mizigo makazi mapya, lakini moyoni nilikuwa na maswali mengi ambayo mpaka leo siyakumbuki na yalikosa majibu. Pia nilijikuta nakosa amani ya moyo na sikujua ni kwa nini. Nje nilikuta taa inawaka, ndani pia taa inawaka, lakini si sebuleni, bali kwenye korido. Hii iliashiria kwamba wale wapangaji wenzangu walisharudi kutoka kwenye biashara zao. Nilishusha vyombo kwa kusaidiwa na wasaidizi wa dereva wa lori lile, lakini nilishangaa sana kuona kila nikiingia na mzigo wale wapangaji wenzangu wanacheka sana chumbani kwao. Maana yangu ni kwamba kwa kawaida walitakiwa hata watoke na kunisalimia ili tufahamiane. Tena kwa wengine mume angetoka na kunisaidia kubeba hata stuli tu. Haya msikilizaji, ni mkasa wa Hamri. Leo nimekusimulia sehemu ya kwanza. Tukutane katika sehemu inayofuata. Msimulizi wako ni Marcel Mako. Nifuate katika Instagram chiefmarcel_tv, kwenye Twitter ama kwenye X Chief Marcel TV 1.